Bernard Odino alifika eneo la tukio mara moja baada ya wakazi kutishia kufanya fujo. Alieleza kuwa ujenzi wa uzio huo haukuanza kwa sababu wapimaji waliotumwa na shirika la huduma za wanyamapori yani KWS kuweka alama za barabara ya uzio walifukuzwa kufuatia hali ya kutoelewana kati yao na wamiliki wa ardhi.
Nchi ya Kenya inaleta pesa mingi, lakini inaleta pesa mingi baada ya raia wenyewe wapati hiyo pesa. Kwani unaweza kuchunga ng'ombe na ukami? Si inakuwa ni shida? Inakuwa inakula misituni, inakuja inakula hapa. Serikali anaelewa kwamba mwaka jana mbegu tulinunua kwa shilingi 900. Wafikiri saa hii mahindi ni pesa ngapi? Saa hii hatuna. Saa hii ikifunguliwa shule, watoto wanatakana kwenda shule. Kama ndovu imekula shamba, hii mtoto ataendaje shule namna gani?
Madofu inafugiwa kila wakati, inafugiwa. Hatutaki kusikiza tena, tunataka ifugiwe ndiposa hata watoto wetu wasome, waende shule. Watoto wetu hata wamekaa nyumbani kwa sababu watoto ni wadogo, wakipita kwa barabara wanasema watakutana na ndovu.
Kabla ya Christmas tunapanga na watu wa KWS kuja tufanye public participation, ndio hii kazi ianze immediately. Tunajua ndovu inasumbua wananchi. Recently last week the government translocated two elephants ambayo wamekuwa very notorious kwa hii area kusumbua watu. Otherwise tunaomba wananchi wakuwe na subira kidogo, tukifuatilia hii maneno na KWS.
Maafisa 200 kutoka vitengo tofauti vya usalama kaunti ya Narok.